Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kwa mujibu wa page ya Instagram ya record label ya Alikiba Kings Music Records, wametusanua kwamba Alikiba na plan kufanya mambo makubwa sana June, haswa kwenye upande wa muziki. Kupitia Instagram page yao mapema asubuhi ya leo wameshare video inaonyesha baadhi ya project ambazo Alikiba anaziandaa, na hii ni noma kweli kweli kwa sababu wameshare video inamuonesha Alikiba akiwa pamoja na producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sasa, S2kizzy, lakini pia yuko pamoja na Official Nandy, Marioo, Jaivah, Maua Sama, Lord Music pamoja na Billnass. Na ukitazama wote hao ambao Alikiba yuko nao studio ni wasanii ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Ukimzungumzia Lord Music ni moja kati ya vijana ambao wamekuwa na record nzuri ya kuwaandikia baadhi ya wasanii wakubwa ngoma ambazo zimeenda kimataifa zaidi. Sasa baada ya page ya Instagram kushare hii video inamuonesha Pluto, S2kizzy, Zombie akiwa pamoja na King Kiba na wasanii wengine studio, wameandika caption isomayo hivi: Big recording session with S2kizzy, Official Alikiba, Official Nandy, Marioo, Jaivah, Maua Sama, Lord Music, Billnass. Usiku mzito. Wakamaliza na emoji ya fire kumaanisha kwamba huu ni usiku mzito na wa moto kweli kweli. Kisha wakaandika hapa John, wakatagi baadhi ya wahusika wa record label ya Alikiba ambao wamekuwa wakihusika kwenye swala nzima la management. Sasa kama wewe ni shabiki wa Kings na ni shabiki wa Alikiba, inatakiwa ujue kwamba mwezi June unaambiwa kuna mambo makubwa mengi yanakuja kutoka kwa msanii wako Alikiba. Niambia kupitia sehemu ya comment, unahisi collab ya Alikiba na nani itakuwa noma? Alikiba featuring Nandy, Alikiba featuring Marioo, Alikiba featuring Jaivah, Alikiba featuring Maua Sama, Alikiba featuring Lord Music, aidha Alikiba featuring Billnass, au wote wakipiga kwa pamoja, unahisi ngoma gani itakuwa noma sana? Ni kuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.